Alipozaliwa Musa, Allah tabaraka wa taala akampatia wahi mamake, na watu wema wa zamani kama Mtume anavyosema, ilikuwa wanaongeleshwa na malaika kuelezwa ujumbe unaotoka kwa Mola wao. Na hii si jambo la ajabu, hata Maryam alayha salam alikujiwa na malaika na akampatia bishara ya kupata mtoto. Na malaika pia walikuwa wakimwongelesha Maryam, wa idh qalatil malaika ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam. Kwa hivyo huyu Allah akampatia wahi. Waislamu, angalieni Allah vile ni fasihi. Aya sema wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin. Allah nyuma kabisa akimkumbusha neema zake Musa akamwambia idh auhaina ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi at-tabuti faqdhifihi fil yam falyulqihi al-yam bis-sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Mwanzo kabla mamake Musa kumzaa Musa, Allah alimupatia wahi mamake Musa, tengeza kijisanduku, mtie Musa hapo ndani. Subhana Malik al-Quddus, kijisanduku wamtia mtoto ndani. Angalieni masanduku tuliokuwa nayo. Leo tutasema mtoto afungiwe ndani, hamalizi half an hour itakuwa amefariki kwa sababu oxygen hamna. Lakini Allah anasema hivi. Mamake Musa kadhania jambo laishia hapo tu basi, atamficha, akimnyonyesha, akimfungia, lakini akaambiwa la, kwanza kaamrishwa. Angalia aya moja iko na amri mbili, iko na makatazo mawili, iko na habari mbili. Aya moja, amri mbili. Allah anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi, mnyonyeshe, usio na wasiwasi. Lazima awe na wasiwasi kwa sababu ni maumbile na ni nature. Yuaona mtoto wa fulani amezaliwa ameuawa, wa fulani amezaliwa ameuawa, lazima ataishi na wasiwasi. Allah amwambia mnyonyeshe. Amri ya kwanza mnyonyeshe. Amri ya pili, fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, akaambiwa mtupe ndani ya bahari, si muweke baharini, mtupe. Faalqihi fil yam, mtupe baharini. Angalia Allah tabaraka wa taala kisha yomueleza kabisa, ikiwa wewe utamtupa baharini, ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la. Usidhanie ukimtupa baharini atapelekwa toke nchi nyingine achukuliwe na mwingine, la, atapelekwa achukuliwe na yule adui wangu na adui wake. Waislamu, Firaun ni adui wa Musa kwa yapi? Ni adui wa Musa kwa sababu amehukumia wengi kuuliwa kwa kumkusudia Musa kabla hajazaliwa. Mtupe baharini, amri ya pili. Kisha amri, kisha makatazo mawili, akamwambia la takhafi wala tahzani, la takhafi fima huwa at wala tahzani fima qad fat, usiogope kwa lile jambo linalokuja baadaye, wala usihuzunike kwa jambo ambalo kwamba lishapita. Waislamu, huyu ni mzazi, ni mama, anatambua mtoto wake akimwangusha baharini. Ni bahari kubwa, bahari aliyoanguka Yunus alayhi salam akamezwa na nyangumi. Bahari hiyo ndio yatupa mtoto. Akaambiwa la takhafi, usiwe na hofu wala usihuzunike. Waislamu, mamake Musa yuko na huruma na mtoto wake, lakini nawaambieni ya kuwa Mola wetu yuko na huruma na sisi kushinda wazazi wetu. Na hawa wazazi vipi wamepata huruma ikiwa huruma ile hawajapatiwa na Mola wetu? Mola wetu yuko na huruma na sisi hata kuliko wazazi wetu. Akaambiwa mtupe, la takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wala huzunike, usihuzunike. Akapatwa na habari siku hiyo usubuhi, baada ya kumnyonyesha alfajiri na mapema, akamnyonyesha mtoto wake kwa ziwa lake la upande wa kulia. Allah kajalia kamba ile ikakatika, akapelekwa na mawimbi. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana, watu wa Firaun wakamwokota. Musa alipelekwa hadi kwa kasri ya Firaun. Kasri ya Firaun iko karibu na mto, iko karibu na bahari, ikawa pembezoni mwake kuna mti. Alafu Musa na kijisanduku kiko hapo. Watu wa Firaun wakisongelea kuchukua kile sanduku, kile sanduku la chasongea kando. Mwisho akasema wacha tukiache tuone wapi kitafikia. Basi walillahi alhamdu, kikasongea mpaka kwa kasri ya Firaun.
Pembezoni mwa mti juu ya maji ikawa kiko sanduku. Walipomuona hivyo wakamuita mke wake Firaun, Asia, njoo uone. Alipokuja kumuona Allah moja kwa moja akammiminia mapenzi. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Allah akikupenda yuweza jalia hata adui yako pia akakupenda au yoyote akakupenda. Asia alipomuona akampenda, akamkumbatia, kisha akasema Musha. Neno Musha kwa lugha ya Ibrania, mu inamaanisha ma na sha inamaanisha shajara. Hii ni lugha ya Ibrania. Yeye ameitwa ma na shajara kwa sababu ampatikana baina ya maji na mti. Alikuwa juu ya maji, pembezoni mwa mti, moja kwa moja akaitwa Musha kwa lugha ya Kiibrania. Ndio ikabadilika kwa lugha ya Kiarabu ikawa ni Musa. Alipomchukua Firaun mara ya pili akasema auawe. Lakini mke wake Firaun akasema la taktuluhu innahu qurratu aynin li walak la taktuluhu asa an yanfa'na au nattakhidhahu walada wa hum la yashurun. Usimuue, ni pumbazo la macho yangu na yako, tutamfanya mtoto wetu huenda akatunufaisha. Hapo Firaun alayhi laana akasema kama kunufaisha atakunufaisha wewe, lakini mimi haninufaishi. Kama ni pumbazo la macho ni lako wewe, lakini mimi si langu. Walbalaya muwakkalun bilmantiq. Na siku zote balaa nyingi tunazipata kulingana na maneno yetu tunayotoa katika midomo yetu. Na Firaun aliposema hivi, kweli yeye hakunufaika na Musa, lakini Asia alayha salam alinufaika na Musa na yeye akamwamini Musa. Hapo ndipo sasa ikawa kuna wasiwasi. Firaun alitaka kumuua Musa kabla hajazaliwa. Sasa amempata ataka kumuua Musa, mke wake akamwambia la, usimuue, mwache. Mamake Musa ikawa sasa yuamfikiria tu mtoto wake kila wakati. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, ikawa kila wakati yuamfikiria mtoto wake itakuwaje. Akamwamrisha dadake Musa, fuatilia habari za Musa ni vipi. Waislamu, Musa usubuhi amenyonyeshwa na mamake, ameenda kwa Firaun, amefika kule sasa yutafuta namna ya kulishwa Musa. Kila maziwa anaonyonyeshwa hayakubali, yakataa moja kwa moja, yakataa. Allah sema haramna alayhi almaradhi'a min qabl, na tukamharamishia yeye asinyonye maziwa yoyote. Waislamu, mimi nasema mara nyingine ukipata mtihani furahi, kwa sababu akhirul ibtilaat faraj wa farah, mwisho wa mitihani ni furaha. Angalia, laiti Musa angebakia na mamake, mamake angemnyonyesha ndio, na kumnyonyesha kwake mtoto wake hangelipwa chochote. Lakini Allah kampatia mtihani, mtupe, kumbe mwisho utakuja kumnyonyesha na utalipwa mapesa unaotaka, utalipwa mali unazotaka kwa kumnyonyesha mtoto wako. Je, pale mwanzo angeachiwa angepata malipo haya? Akamwambia dadake Musa, fuatilia habari ya ndugu yako, lakini kisiri wasijue. Idh tamshi ukhtuk fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wala tahzan. Akaenda, watu wanaingia, kila mwanamke atakumnyonyesha mtoto wa mfalme. Angalia, anayejiita ana rabbukumul a'la, amesahau hata malengo. Amemchukua mtoto tena yamtafutia mwenye kumnyonyesha. Yule binti akasema, mimi nataka munipatie nafasi, kuna mama fulani waweza mnyonyesha. Kamba basi wewe mjua mamake? La la la, mimi simjui mamake. Lakini kuna familia fulani dhaifu dhalili yataka kumnyonyesha mtoto wa mfalme ipate kujikaribisha kwa mfalme. Akamwambia, mashaallah, umetoa rai sawab fi wakati almunasib, rai mzuri wakati mzuri, tulete. Hapo ndo akaja mamake Musa, akaambua mtoto mnyonyeshe. Akimpatia tu ziwa akanyonya Musa. Waislamu, usubuhi amemnyonyesha, haikumalizika jioni amerudi kumnyonyesha kwa malipo. Hii yote ni dalili kuonesha kwamba Allah huwa alladhi yudabbiru al-umur, yeye ndiye yupendesha mambo yote. Akamnyonyesha, faraja'nahu ila ummihi kay taqarra 'aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqq walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Na wajue kwamba ahadi ya Allah ni ya ukweli, fawa'duhu sadiq Wa wa'duhu sabiq, ahadi yake ni ya ukweli na ishapita. Mtume Muhammad yotolewa kisa hichi wakati yotoka Makka yofanya hijra yoenda Madina, sura hii ikateremka. Hii kujulisha kwamba ikiwa Musa tulimrudisha kwa mamake, na wewe utarudisha kwako. Ndio ukaona mwisho sura hii Allah mwambia Mtume Muhammad, innal ladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, hakika yule ambaye kwamba alikufaradhishia wewe Qur'an na akakuteremshia Qur'an atakurudisha huko ulipotolewa huko, utarudi kama Musa alivyorudi kwa mamake. Ndugu zangu Waislamu, siku zote katika mitihani kuna furaha baada ya mtihani. Tumeona kisa cha hii Musa alayhi salam baada kutupa baharini, mwisho wake imekuwa ni furaha kwa mamake. Akamnyonyesha, bali akaambiwa tutakupatia nafasi katika kasri yetu, uishi hapa na wewe kama mfalme, uamrishe wafanyakazi unavyotaka. Akasema la, mimi niko na familia yangu na napenda kuishi karibu na familia yangu. Ikiwa mtapenda nimchukue huyu mtoto nimnyonyeshe, kila muda baada muda fulani niwaletee mumuone, sawa. Ama ikiwa tabaki kwenu nije nimnyonyeshe, nikirudi kwangu kupumzika na kushughulikia familia yangu pia ni sawa. Akaambiwa la, nenda naye baada muda huo kutuletea tukimuona mtoto wetu. Subhanallah, mamake akarudishiwa mtoto wake, akaenda akamnyonyesha nyumbani kwake, na kila kimleta kwa mfalme yotoka na malipo manono mno. Baada ya kuwa kwake ndo nyumba duni fakiri, ikabadilika ikawa nyumba yake, ama maisha yake yaonekane ni kama maisha ya wale ambao kwamba wako na ucheo katika ufalme wa Firaun.